Naambia Mungu, Bwana, niko njaa, nami nakubali Mungu ya kwamba niko njaa, hebu nipe chakula, nipe mulo niweze kula, ili nafsi yangu iweze kutulia, moyo wangu iweze kuburudika katika hiyo ambao nimekimega. Umejua wakati ambapo mtu ako njaa na uweze kumega kitu ama kula kitu, unapata kweli kabisa kabisa, hakika unaburudika ama unapumzika mahali ukitafakari vitu zingine mbalimbali. Basi leo tunaenda kuongea kuhusu kuwa na njaa. Mtu mwenye ako na njaa anataka nini? Bwana, niko njaa, hebu nipe chakula, nipe chakula Bwana, moyo wangu inateseka, nateseka, nafedhaika, hebu nipe chakula, nipe mlo nikule, niweze kumega, at least niweze kupata utulivu katika hiyo. Glory be to God. The word say in the book of Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 verse 6. Maandiko inatuambia hivi, heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Mwenye njaa na kiu. Umejua mtu mwenye ako na njaa akisha kula na akunywe, ukule na ukunywe, ukisha mega kitu nzuri, vitu nzito katika tumbo lako, in your stomach, kitu nzuri mahali hapo. Mwenye njaa, heri wenye njaa na kiu ya haki. Yaani akisha kula, akisha mega kitu, apate kukunywa pia. That why there is the blood of Jesus Christ. Hiyo ndio maana kuna damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani. Maandiko inasema hiyo damu inahesabika juu yetu. Wayahudi walisema kwamba wacha hiyo damu iweze kuhesabika juu yetu na watoto wetu, basi hiyo damu ilihesabika juu yetu. Andiko ikiongea mahali hapa inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatosheleshwa. Yaani watatosheleshwa. Omba Mungu akutosheleshe. Omba Mungu aweze kukupatia kila kitu ambacho moyo wako inatamani kutoka kwa Mungu, because our God is a faithful Father. Doesn't matter where you are today, doesn't matter how people check on you today, doesn't matter how they think about you. But the important thing ni ya kwamba uko hai. Ukiwa hai, maandiko yanasema afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. So as long as uko hai, Mungu anakuhesabia kama mtu wa maana. Mungu anakuona kama mtu wa maana. That's why the word of God said there, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatosheleshwa. Let us check ili tuweze kujua tutatosheleshwa namna gani. Umejua wakati ambapo uko na njaa unatamani ili uweze kupewa mlo, na ukisha kula ukunywe. Maandiko inasema kwamba sasa mtu akisha kula na kunywa, kazi yake ni kukaa chini na kutulia. Basi anatabasamu tu vitu za kale, anaangalia tu yale ambao yako mbele yake, yale yanayoendelea, yale yamebaki, kwa sababu sasa amekula, amekunywa, ameshiba, imebakisha tu sasa kutulia. And when the word of God is saying there, heri wenye njaa na kiu ya haki, maanake hao watatosheleshwa. Naomba Mungu akusaidie ili hata kama ni nini ambacho unachokipitia by right now uweze kuwa na njaa na kiu ya haki, yaani utake kuelewa Mungu. Hata mimi pia nataka kuelewa your word. It doesn't matter what you are going through, what you are passing, doesn't matter how people know you, how they understanding you, lakini as long as God gives you a life, Mungu amekupatia uhai, amekupatia maisha nzuri. Let us listen to the word of God. The book of Isaiah chapter 55 verse 1 and 2. Andiko inatuambia mahali hapo, njooni ninyi nyote wenye kiu, njooni ninyi nyote wenye kiu. Kila mtu mwenye ako na kiu, kila mtu mwenye anataka kukunywa, njooni ninyi nyote wenye kiu. Yaani Bwana anatuita tuende kwake kwa sababu tuko na kiu. Sijui uko na kiu ya nini, sijui kila ambacho unatamani Bwana aweze kusaidia uweze kumega, lakini the word of God is saying there ya kwamba njooni nyinyi nyote wenye kiu, wenye kiu, njooni ninyi nyote wenye kiu nione, njooni kwenye maji, Njooni kwenye maji ili muweze kupata maji, yani kwake Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho unakitamani, chochote ambacho unakitafuta, chochote ambacho unakiombea, hautaondoka mahali hapa kabla hujaona. Doesn't matter hata kama imekaa namna gani. Sometime inaweza kuwa kweli imekaa, inaweza kuwa watu wamekudhihaki, wamekupatia majina, wamekucheka, lakini word of God is still in you. Maanake mwimbaji mmoja anasema, baada ya kupitia mambo mazito, baada ya mapito moja baada ya nyingine, usiku na mchana kulia, nilikaa sina mwelekeo, nilipokaa nikafikiria, nikagundua mbegu ya Mungu haifi. At the word of God, mbegu ya Mungu haifi baada ya kupitia mambo mazito. So it doesn't matter kile ambacho unakipitia. Ameongea hapo akasema, wenye njaa na kiu ya haki, maana au watashibishwa. Na unapokuja katika Isaya amesema njooni kwenye maji. Unapoenda kwake unaenda kwa chemichemi ya maji. Machochote miti iliyopandwa kando kando ya maji haikauki, inazaa matunda kila mara. Na chochote ambacho kinazuia matunda inayotoka kwako, Bwana aweze kuikomesha, Bwana aweze kuifunga in the mighty name of the Lord Jesus. Mungu akutende mema na akupiganie, wa maana uweza na nguvu ziko kwake. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. That why it says there ya kwamba njooni kwenye maji, nanyi ambao hamna fedha, njooni nunueni na mle. Nanyi ambao hamna fedha, njooni mnunue na mle. Wale ambao hawana fedha, hauna kakitu, don't think ya kwamba utabakia kuwa hauna kakitu. Anasema as long as you accept his word, as long as you accept God, as long as umemkaribisha, utakula na utakunywa na utanunua. That why he say there ya kwamba njooni nunueni na mle. Njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila gharama, bila fedha na bila gharama, mnunue divai na maziwa. Kuna kitu Mungu anaweza kufanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Hebu tuingie mstari wake ni wa pili. Kwa nini kutumia fedha kwa kitu ambacho si chakula na kutaabika kitu kisichoshibisha? Sikilizeni, sikilizeni mimi na sikilizeni mimi na mle kilicho kizuri, nisikilizeni na mimi ili muweze kula kilicho kizuri, kitu kizuri, kitu ambacho kinachofaa, kitu kinachopendeza, sio kula tu kitu chochote, hapana. Anasema hebu nisikilizeni mimi, mule kitu kizuri na kizuri, nazo nafsi zenu zitafurahia utajiri wa unono. Nao nafsi yenu itafurahia utajiri na unono, utajiri na unono, nafsi itafurahia. Yaani Bwana atakusibisha, atakusaidia, atakuimarisha, atahakikisha kwamba umehifadhika, umetoka katika hiyo mateso, umetoka katika hiyo shida, amekushibisha, amekutoshelesha. Oh my God, wakati ambapo neno lako inaongea kuhusu wale ambao wako na njaa na kiu, hata mimi niko na njaa na kiu, ninakutamani unitembelee, unijie niweze kukula hiyo unono, niweze kupata wema wako, utukufu lako na fadhili zako. Wakati unapotembelea huyu mama ambao amekaa muda mrefu bila kupata mtoto, ambao amekaa muda mrefu bila kupata kazi, ambao kampuni yake ilianguka, ukimtembelea usinipite. Hebu nami pia nitembelee Bwana, nitembelee niweze kuona your miracle, niweze kuona your favor, niweze kuona your glory because you are a faithful Father. Yote inawezekana kwa wale ambao wanaotafuta uso wake Mwenyezi Mungu. May the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord help you to have that angry, kukuwa na hiyo njaa ya kutaka kujua Ni nini ambacho Mungu anataka? Wema wake itakufikia. If you do not follow us, please subscribe, like and share. Comment hapo chini. Amen. Wema wa Mungu na utukufu lake zitakufuata moja kwa moja na utaona baraka zake. Wish you all the best and may God do you good in your need. Sina mengi ya kusema zaidi ya hapo. Mungu akufungulie milango na akupiganie. Shalom and bye bye.